Kwa mara nyingine tena siku hii ya leo mchezaji wa Young Africans Feisal Salum ameweza kufika katika ofisi za TFF jijini Dar es Salaam ili kuweza kuwasilisha ombi lake la kutaka kuvunja mkataba wake baina yake yeye na klabu ya Young Africans. Ni siku chache zimepita tu baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati ya hadhi za wachezaji ambapo walitupilia mbali shauri hilo la Feisal Salum na klabu ya Young Africans, ikiwa ni marejeo ya shauri hilo na kuonekana hoja hazina mashiko za kuweza kutengua maamuzi ambayo yalitolewa awali. Feisal Salum amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake aitwaye Jasmine Razak, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wa Feisal Salum na klabu ya Young Africans. Aidha, Jasmine Razak ambaye ni mwakilishi wa Feisal Salum ameweza kuambia waandishi wa habari kwamba kuna nyakati nyingine waandishi wa habari msikurupuke na kusema kwamba Feisal Salum ameonewa au Feisal Salum amefanya hivi. Kwa mara ya kwanza inatakiwa muwe wazalendo na kuonyesha upendo kwa mchezaji ambaye tayari anahitaji kuona maslahi yake yanataka kufika wapi. Feisal Salum awali aliweza kutuma maombi na kuweza kuvunja mkataba wake TFF, lakini ombi hilo limeweza kutupiliwa mbali. Lakini hivi sasa tumerejea na barua mpya. Tuna imani kwamba TFF ni chombo pekee ambacho kinaweza kusaidia Feisal Salum kuweza kuvunja mkataba wake na Young Africans. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa kwamba Feisal Salum ameweza kurejea upya makao makuu ya TFF akiwa na barua kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba. Yaani Feisal Salum amepeleka maombi mapya kwa TFF waweze kumsaidia kuvunja mkataba wake yeye na klabu ya Young Africans, tofauti na vile ilivyokuwa awali ikitambulika kwamba Feisal Salum yeye ndiye ambaye alitoa barua ya kuweza kuvunja mkataba. Hivi sasa ameweza baada ya shauri kuwa limerudiwa mara mbili na uamuzi wa TFF ukawa ni ule ule kwamba hawawezi kubadili maamuzi. Na kesho ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni leo ilikuwa ni siku ambayo TFF watatoa uamuzi namna gani ambavyo wao wamesikiliza pande zote mbili na kuweza kutoa uamuzi ule kwamba Feisal atabakia kuwa mchezaji wa Yanga mpaka 2024. Lakini Feisal Salum siku hii ya leo ameweza kuja na mwakilishi wake kwa kuja na barua nyingine mpya kwa ajili ya kuomba maombi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wao waweze kusimamia swala lake yeye na Young Africans kuweza kuvunja mkataba. Maoni yako ni yapi juu ya Feisal Salum kuweza kurejea tena TFF na kupeleka barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake yeye na Young Africans ili aweze kuwa na maisha yake mengine nje na klabu ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.